Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Dr. Batilda Buriani, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga na mwanapangani na msisi wetu kaka yetu Ostaz Rajabu, naibu waziri wa ujenzi na waheshimiwa mawaziri wote na manaibu mawaziri mliokuja hapa na viongozi wote wa chama na serikali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wanapangani ni watu wa ungwana. Inapotokea mmefanyiwa jambo jema, napaswa kushukuru na si kukufuru. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika maisha yangu ya uongozi, kitu ambacho nimejifunza, maisha yenye furaha ni yale ambayo unakuwa baraka au unakuwa manufaa kwa wengine. Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa manufaa makubwa katika wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi moja ya changamoto kubwa ilikuwa ni swala la barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo. Ni kilio cha muda mrefu ambacho wazee wetu ambao leo hawapo duniani, akina mzee Masomaso, akina Bahorela, akina Mridipo, walisimama kuisemea wilaya hii ya Pangani tupate barabara. Ni kilio cha muda mrefu sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan leo anatupatia barabara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nataka nikupe stori fupi tu. Mimi kwa mama yangu ni kijiji kile pale kinaitwa Bweni. Kipindi ambacho nipo darasa la 5 ama darasa la 6, nimeshuhudia mama anatoka Mkaramo anataka kuja kufata huduma za afya aje Pangani mjini, manake lazima afike feri. Feri kufanya kazi pale mwisho saa 4. Mama yule mili ya saa 7 ama saa 8 ni mjamzito, alipoteza maisha yake pamoja na mtoto wake. Sisi wazazi wetu walikuwa wanatukimbiza tukiwa wadogo turudi ndani. Namuuliza mama nini kilichotokea? Anasema mama amefariki na mtoto. Nakumbuka niliweka ahadi. Kamwambia mama nitasoma mpaka nifike chuo kikuu. Siku nikimaliza masomo yangu sina Marekani nyingine, Marekani yangu Pangani, nije kuwapigania wana Pangani. Kama unakumbuka vizuri, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ulikuja hapa Pangani na helikopta ukiwa naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Nikiwa mjumbe wa NEC nilisimama na kuzungumza, ukaniambia chukua fomu uje kuwa mbunge. Kaka yangu Ustaz Rajabu alinisimamia, Mzee Chongolo naye yupo alitia ubani. Nimekuwa mbunge, leo nimekuwa waziri. Wanapangani, asanteni sana, Mungu awabariki. Ni kazi ya daktari ni kutibu wagonjwa. Daktari Samia Suluhu Hassan ni daktari ambaye amefanya mambo ambayo yameshindikana leo yanawezekana. Wilaya yetu ya tutoa pangoni, leo tunapaa angani. Mama hawa waliteseka. Wakati mwingine wazazi wetu shughuli zao za kiuchumi ni hoteli ndogo ndogo. Mtu anauza wali wake kilo moja hauishi, anasema amelogwa. Hajalogwa, wateja wachache tu. Arusha mabasi yanatoka Manyara yatapita hapa na watu watapata shughuli zao na maendeleo yatapatikana. Hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais. Nilikuwa natafuta neno zuri sana la kusema. Nikisema tu asante piki yake naona haitoshi. Nataka ukamwambia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, wanapangani sisi wanapangani, ukituambia Daktari Samia Suluhu Hassan tunampenda mpaka tunaumwa. Kubwa ambalo Mheshimiwa Waziri Mkuu leo umekuja hapa, Tunachoomba kwa wenzetu wa Wizara ya Ujenzi, kazi walioifanya ni kubwa mno, hatuna cha kuwalipa. TANROADS wamefanya kazi kubwa mno. Waziri wa Ujenzi amekuja si mara moja, si mara mbili. Naibu waziri amekuwa sasa hivi mwanapangani, nataka tumpe na mke kabisa. Ombi letu ulivyotoka Tanga kibado hakijabarikiwa, hakijakamilika, kipo zaidi ya 70% bado 25%. Na baadhi ya maeneo huku kazi ambayo inaendelea ikamilike kwa wakati, wanapangani wapate maendeleo. Lakini wali mtamu sana uwe na viungo. Barabara hii imejengwa ni nzuri sana. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baba wa Taifa alielekeza mwenge ukapandishwe katika mlima wa Kilimanjaro ulete matumaini. Naomba uelekeze Wizara ya Ujenzi watufungie taa za barabarani, mambo yetu yawe bam bam katika wilaya yetu hapa. Kazi imefanyika, kazi nzuri, sisi tunaona raha. Kwa hiyo ujenzi huu wa barabara na tukiwekewa na taa, watu wetu watafanya shughuli. Mama amesema kazi iendelee, tunataka tuendeleze uchumi katika wilaya yetu ya Pangani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nimesoma ilani ya Chama cha Mapinduzi. Imetuahidi mambo mengi sana katika wilaya yetu ya Pangani. Na hapa nikiri kwamba katika kipindi ambacho nimefanya kazi yangu ya ubunge sikuwahi kupokea fedha nyingi. Umezungumzwa, huu ni mradi tu mmoja, bilioni 317 sio jambo jepesi. Sisi tunasema tuna deni kubwa sana la kumlipa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na ndio maana sisi katika wilaya yetu ya Pangani sisi hatuna upinzani. Sisi tunapiga zote, ndivyo tulivyofanya. Hakuna anayepiga kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa una ziara maeneo mengine na kama nilivyoeleza, ilani ya Chama cha Mapinduzi imezungumza kwenye maji. Umeuona jana mradi mkubwa wa zaidi ya bilioni 171, maji yanaenda Korogwe, maji yanaenda Handeni, maji yanaenda Muheza, yanakuja mpaka katika jimbo hili la Pangani. Mradi upo zaidi ya 75%, umetoa maelekezo ukamilike, wanapangani mambo yao yaendelee kuwa maang'ali. Kwenye umeme vijiji vyote tumeshakamilisha. Kwenye eneo la afya, vituo vya afya kila kona, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kila eneo sisi tumeligusa, ila sisi kama wilaya tuna ajenda. Nikuombe kwa kuwa wewe ni msimamizi wa shughuli za serikali, sisi ajenda yetu kwa wilaya yetu ya Pangani sasa hivi ni wekeza Pangani. Tumeshafungua hiyo program moja. Sisi wilaya yetu ya Pangani ukiangalia inafanana na Zanzibar, na tupo karibu sana na Zanzibar. Zanzibar utalii ni mkubwa. Leo Zanzibar lakini hawana mbuga. Wilaya ya Pangani tuna mbuga ya Saadani. Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia serikali na wadau wa sekta binafsi, ni muda muafaka sasa wilaya yetu ya Pangani kuwa na fast boat. Fast boat nini maana yake? Leo watu wanaotoka Tanga mjini, watu wanaotoka Mombasa, wanatoka Arusha, wanatoka Kilimanjaro, wanaotoka Manyara, badala ya kutembea umbali mrefu kwenda kupanda meli Dar es Salaam, waje kuipandia katika wilaya yetu ya Pangani. Sisi hapa tunazungumzia uchumi. Heshima ya binadamu ni uchumi. Mheshimiwa, mmetujengea barabara, sasa tunachoupigania ni uchumi na maisha ya maendeleo ya watu wetu. Jambo la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, yupo hapa waziri wa mifugo, yupo hapa waziri wa uvuvi. Sisi wilaya yetu ya Pangani, ukiangalia maeneo mengine Geita, Mwenyezi Mungu amejalia kuwapa dhahabu. Ukienda Arusha maeneo ya Mererani, wamejaliwa kuwa na almasi, inaleta maendeleo kwa watu wetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, binadamu ameumbwa na wivu na matamanio. Tumeona kazi kubwa serikali iliyofanya pale Kilwa juu ya ujenzi wa bandari ya uvuvi. Ni muda mwafaka wa bandari ya uvuvi kujengwa katika wilaya yetu ya Pangani. Hapa iende sambamba na bandari ya mifugo. Ukienda kule Mkwaja tuna mifugo mingi ambayo inasafirishwa inapita kule. Tuombe sasa bandari ile iwe rasmi ya mifugo. Nchi yetu ya Tanzania hatuna bandari ya mifugo. Tunatamani wilaya ya Pangani bandari ya kwanza ya mifugo iwe katika wilaya yetu ya Pangani.
Tumeona leo ziara yako imekuwa na manufaa na baraka kubwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Yupo waziri wa kilimo. Leo wilaya yetu ya Pangani tumejaliwa kuwa na mto Pangani. Mto unamwaga tu maji baharini. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, nikuombe sana, wanasema unapotembea na kuzuru wengine usinipite Mwokozi, usitupite wanapangani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama nilivyoeleza, kuna baadhi ya mambo nitakuletea mimi mwenyewe. Kwa mfano, tunayo shule yetu ya wazazi pale Boza, ilikuwa ikitoa huduma na imesaidia watu wengi. Leo shule ile imekufa. Tunamuomba Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa chama tuipushi hii ajenda, eneo ile tupate chuo ambacho wananchi wa Pangani watafaidika nacho na kitageuza mageuzi ya maendeleo ya watu wetu. CCM oye! CCM safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kumalizia, tunaye waziri wetu wa maliasili na utalii. Tunazungumzia bali, sisi Tanzania bali ni Pangani. Nikuombe sana dada yangu, utume timu ya mambo yanayohusiana na mambo ya utalii, wilaya yetu iwekwe katika mpango wa kimkakati ili wananchi wa Pangani wanufaike na utalii kama uliokuwepo katika nchi ya Zanzibar, eneo la Zanzibar. Tuna uwezo mkubwa, tuna vivutio vingi na imani vitakuwa na wilaya yetu ya Pangani italeta mchango mkubwa katika maendeleo ya wilaya yetu ya Pangani. Na la kumalizia na la mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna ajenda ya watu wa Genda Genda. Nitaileta rasmi kwako ili kuhakikisha tuone namna gani tunaweza kuishughulikia ili tutatue changamoto ya wananchi wa Genda Genda. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asanteni sana wanapangani.